Kila siku kelele za mabwana, lakini moyo wake ushandamana. Maisha haya yako na changamoto.
Ah! Yaani unamkimbiza shemeji yako, unamkimbiza shemeji yako.
Karibu shemeji.
Wewe unamkimbiza shemeji yako. Kweli unamkimbiza shemeji yako.
Karibu.
Shemeji yako huyo.
Bwana we, hayo mambo ya kishoga shoga mimi siyataki pale nyumbani. Yaani kama unataka kusuka hiyo minywele yako hiyo, katafute chumba cha kupanga. Yaani hiyo fumua, nyoa kabisa. Ujue bado mtoto mdogo sana. Hujatushinda sisi. Wewe tutakunyoosha. He.
Tatizo lako je, unajisahau. Umepewa lifti, unataka kupiga naoni. Wewe binamu yetu tu. Pale hapa kuhusu, afu kumbuka kwa mjomba hakuna ulisi. Umepewa zima kutuongoza tu, sio kutupangia sheria zako za kiboyaboya.
Naona kabisa wewe unaishi kwenye ulimwengu wa 2G. Wakati si wenzio tunaishi kwenye ulimwengu wa 5G. Wewe na Keivo kaka yenu kaona nyie mazumbukuku. Yaani hamna akili. Ndio maana kanipa mimi dhamana ya kuwaongoza, mtu mwenye shehena akili zangu hapa.
Una akili gani wewe ngumbalu tu wakati mimi nakuzidi kiakili wewe?
Tena ututake lazi sisi wanaume. Hasa sisi wanaume lijali. Hakuna mwanaume lijali mwenye akili zake akakaa kasuka nywele kama hizo.
Kwa hiyo unakusudia kusema nini sasa wewe?
Sijajua wewe upo kundi gani? Kundi la wanaume lijali au kundi la wanaume tu ambao mashoga wapo humo ndani?
Kwa hiyo mimi shoga si ndio unavyokusudia uongo?
Ah, hiyo wasema wewe. Ila mwanaume anayetumia mapambo ya kike ujue ana nyota ya ushoga. Kaa ukilijua. Leo nataka kujua moja tu. Unanipa lini? Ujue mimi Keivo ananivimbia sana. Ah.
Sasa ulikuwa na haja gani kutumia nguvu kiasi hiki? Hili jambo linahitaji uhiari wa moyo. Au na wewe ulikuwa unataka kunibaka? Kuwa na subra. Subra ni ibada. Kula utakula tu, lakini utachelewa.
Ah. Hizo habari mimi ndo sitaki kuzisikia. Mbona kwa Keivo kuna kuwa hakuna hizi vigezo na masharti, eh? Yeye akitaka muda wote anapewa. Mimi nina gundu gani jamani? Soso.
Ulisema utanipa chochote. Nitafutie pesa. Huu mchezo wanipe nikupe. Kiufupi tupeane, kila mtu afe na chake.
Sawa. Mimi leo nitapiga vyombo nitakupa hiyo hela yako. Ila Soso, leo nataka nikusosomole. Afu nyie watoto wa Tanga nyie, sijui mmemezeshwa nini nyie. Yaani huwezi amini maneno yako yameshuka mpaka chini. Kweli tena.
Je, mjomba alipiga, amesema umbipe.
Mjomba. Asante mke wangu.
Ana maongezi na wewe.
Kwa nini ulikuwa unakula chabu kwenye geto la Soso?
Mimi ndo kinara wa hii familia kwa sasa hivi. Yaani kiufupi tu mimi ndo nalinda amani ya hii nyumba. Yaani pale nilikuwa nahakikisha usalama wa mfanyakazi wangu. Hivi unafikiri mimi sijui kama humu ndani kuna fisi wenye uchu?
Umeganda muda mrefu au na wewe mwenyewe ni mmoja wa mafisi hao?
Naona sasa wewe umekuja humu ndani kwa pupa. Eh? Hivi una usubutu gani wa kuniita mimi fisi? Kisa tupo humu ndani tunanyang'anyana na ugali ndio unaona tupo level moja. Wewe mbona unakuwa na akili fupi kama njia ya kwenda chooni wewe?
Yaani siku zote kisu kigonga mfupa, mtikisiko wake ni mkubwa kabisa, yaani mkubwa sana.
Unamaanisha nini mbilikimo wa kujitegemea wewe?
Wewe unamtaka Soso bro, amini kwamba
Afu wewe kisheta, mbona unakuwa spy wa kuchunguza mambo ya watu? Aya, mimi namtaka, wewe unatakaje?
so, haiwezekani bro. Soso amekuja kufanya kazi. Acheni kumtolea mate yenu ya fisi.
Oya we, sikia sasa nikwambie. Aliyekuleta ndo atakaye kurudisha. Sasa wewe endelea kufuatilia mambo ya watu. Alafu mimi nahisi wewe mchicha mwiba wewe, kwa sababu mambo yako ya kike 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 kike.
Wewe mbona tumbo kama mjamzito si hatusemi?
Unasemaje mshamba?
Kama ulivyosikia.
Kitochi, kumbuka mi binadamu na sio malaika. Kwa hiyo sijakamilika, nina mapungufu yangu. Kwa nini hutaki kunisamehe? Kosa gani hilo nisilosameheka? Nakupenda Kitochi.
Na kwa sasa wewe sio mtu bali ni sanda. Halafu mimi nahofia uhai wangu. Halafu chingine usichokijua, mimi silagi vya kuvunda mama. Kwa sasa hilo ndio zindiko langu. Baki naye yeye.
Nilikuwa kama mfamaji na tapatapa tu. Ni ibilisi alinipitia. Hata hivyo sipashagi makabichi. Yule bwana nimemwacha akacheza anakochezaga. Wewe ndio mwanamume wa ndoto zangu.
Umechelewa na umechelewa tena sana. Pengo lako lishazibika na aloliziba amekuzidi vitu vingi mno.
Hakuna yeyote anayeweza kunitoa kwako. Huyo anayekutia kiburi nitahakikisha anakufa yeye au nakufa mimi.
Kitochi mpenzi wangu, uko wapi jamani? Kama kuna neno zuri zaidi ya neno nakupenda, nahisi ningelitumia hilo kwa kila wakati. Nakupenda sana Kitochi wangu, yaani nahisi raha tu kupendana na wewe. Hali yangu maamumu, maradhi ya mapenzi yako yananisibu. Nakupenda sana Kitochi.
Uwezi hata kidogo. Hata kidogo. He? Au kwa sababu unaniona mimi na biashara ndio maana unajileta leta tu. He? So wewe uliniambia mimi ni puto. So wewe si ndio uliniambia mimi ni puto? Sina malengo na maisha yangu. Au so wewe? Sikiza dada. Nimejipata sasa mama. Endelea na wewe mtu wako. Achana na mimi kabisa.
Dada, jana usiku ulikuwa wapi?
Nilikwenda kazini Gumu.
Lakini wanaofanya kazi usiku, wachawi, wezi na machangudoa. Wewe uko kundi gani dada?
Hebu tuendelee kunywa chai.
Dada, kudanga ndo nini?
Kudanga ni biashara ya kukopesha vijora na madera.
Haa, kumbe ndo maana unadanga. Kudanga ni umalaya dada.
Gumu. Mjinga mmoja, nitakufumua sasa hivi.
Tulia dada, hii chai haitaki hasira.
Wewe kunywa chai mwenyewe.
Ukisusa mi nala.
Shemeji,
Nini?
sikia nikwambie, yule pale ni ex wangu tu, alikuwa ananiuliza kuhusu vijora alivyonunulia, lakini mlikuwa hamna chochote kile.
Basi sawa, haina shida.
Shemeji, basi nisikilize. Yaani usiende kumwambia Jay, ukimwambia Jay mimi namjua ataniua. Nitakupa chochote kile unachotaka.
Swa dakta, vigezo na masharti kuzingatiwa, itabidi ulijue hilo.
Masharti? Masharti gani?
Wewe Nashi, upumbavu gani unaofanya hapa? Eh? Wewe unafanya ujinga gani na udada wa kazi? Nakuuliza wewe Nashi, ujinga gani unaofanya hapa na udada wa kazi? Wewe umekaa na hii simu unamuonyesha huu uchafu wa mitandaoni ili uniharibie dada wangu wa kazi, si ndio? Ah, wewe Soso umepika?
Sijapika. Ndio nimekoleza moto kaka.
Umeona sasa, kwa ajili ya ujinga wako humu ndani vitu vinaenda taratibu. Umeona eh? We mtoka. Toka hapa haraka, sitaki kukuona. Na siku nyingine nisikukute umekaa na utomboi huyu.
Mbona nitatomboa kati mimi ni kiume bro?
Wewe unasemaje na wewe? Ina maana wewe ujioni kama upo nusu kwa nusu? Eh? Alafu sasa wewe unajikuta unanikanya mimi sijui kumwacha Soso, kumbe na wewe unamnyapia nyapia, si ndio? Sasa sikia. Kaa mbali na huyu dada wa kazi. Kaa mbali na huyu dada wa kazi. Usipoangalia hapo utaondoka bila nauli. Tena nauli yako itakuwa hasira. Nakwambia kabisa. Kuwa makini. Shika simu lako.
Kula bana.
Unataka nile? Ah, nipe. Unanilisha kama hutaki baby.
Kiukweli leo usingizi wangu ungepaa kama nisingeiona taswira ya sura yako. Unajua unaipelekesha sana akili yangu Kitochi.
Unajua nini baby? Kwa sifa zote umenikamata. Yaani nafika hatua mpaka nahisi nilipopita kote niliteleza. Lakini kwa sasa wewe ndio kiboko yangu. Yaani unanipa mapenzi ambayo sijawahi kupata sehemu nyingine kokote zaidi yako wewe.
Unajua nini Kitochi?
Niambie mpenzi.
Kiukweli namuomba Mungu safari yetu ifike mwisho. Tusikatishe ruti. Japokuwa njia yetu ina vikwazo vingi sana. Naomba usiniache kwa udhaifu wa kazi yangu.
Soso, dada wa kazi ni kazi kama kazi nyingine. Alafu isitoshe, tambua kwamba mimi sijapendea kazi yako. Mimi nimekupenda wewe. Umeona, nimependa busara zako na hekima zako alizokujalia Mungu wako. Ndio maana mpaka sasa nipo kwako wewe. Soso, tambua kuwa nakupenda sana. Nakupenda, nakupenda sana. Sitaki uzungumze hivyo tena. Na wala usifikirie hivyo.
Nakupenda pia.
Alafu baby, hivi kwa nini hujawahi kuniomba hela hata kidogo?
Unajua nini babe?
Mwanamke akikupenda haombi hela. Mwanamke akikupenda haombi hela ya bando. Mwanamke akikupenda haombi hela ya maji wala ya luku. Mwanamke akikupenda hata jinunishi nunishi ovyo ovyo. Na mwanamke akikupenda hata ukimwongopea anajua ni ukweli.
Mimi ndo maana nakupendea hapo baby. Unajua nini? Wewe ni mwanamke wa pekee, una kila sababu ya kupendwa. Wacha nikupende kwa sababu nisipokupenda nitakuwa naidhulumu nafsi yangu. Nakupenda sana Soso.
Nakupenda pia. Kaka Kevo unafanya nini lakini?
Wewe usilete mambo yako kifara, njoo hapa tuondoke nyumbani.
Sasa kwani niache Kevo? Kwani unanitesa hivi? Nimekukosea nini? Mbona unapenda kuingilia mapenzi yangu? Mimi na wewe tushamalizana.
Soso, usitake kunichanganya. Nakupenda wewe mwenyewe unalijua hilo. Kila hatua unaopiga niko nyuma yako kuhakikisha navunja mahusiano yako yote.